Kansa katika mfumo wa kizazi au mlango wa kizazi unasema huwa inakuwa nini, inasababishwa na nini, na labda early stages zikoje na mtu anakuwa treated vipi?
Ndio. Naam. Aha. Kwanza tunatakiwa tujue kwamba saratani ya mlango wa kizazi ni saratani namba 1 ambayo inayowasumbua wanawake duniani na Tanzania, au Tanzania na duniani kwa ujumla, kwamba ndio saratani namba 1 inayowashambulia wanawake, lakini pia ndio saratani namba 1 inayosababisha vifo kwa wanawake Tanzania na duniani kwa ujumla.
Okay. Okay.
Mathalani, kwa dunia kila mwaka wanawake 500,000 wapya wanagundulika kuwa na tatizo la saratani ya mlango wa kizazi.
Okay.
Na kati ya hao kila mwaka 250,000 wanawake wanapoteza maisha kutokana na saratani ya mlango wa kizazi. Hiyo ni kwa dunia nzima. Lakini hata kwa Tanzania kila mwaka unakuta wanawake 10,000 wanagundulika kuwa na saratani ya mlango wa kizazi. Na kati ya wanawake 7,000 kila mwaka wanapoteza maisha yao.
Na inasababishwa na nini labda?
Hii saratani inasababishwa na mambo mengi, lakini ni kutokana na mabadiliko yanayotokea katika lile eneo la mlango wa shingo ya kizazi. Namaanisha eneo la mlango wa kizazi. Wengine wanaita shingo ya kizazi. Yale mabadiliko yanapojitokeza yanakuwa yamekwepa ule mfumo wa ku-repair. Kwa sababu seli zilizokuwa mwilini mwetu huwa zinaharibika na kutengenezwa, zinaharibika na kutengenezwa, na zingine zinakufa kabisa, zinaondolewa. Sasa katika mfumo ule unakuta sasa zinapobadilika hivyo katika kuharibika na kutengenezwa, zinakwepa ule mfumo rasmi wa utengenezaji wa zile seli, na hatimaye sasa ndo zinaendelea kukua kwa seli zinazojua zenyewe hadi kuwa saratani ya mlango wa kizazi.
Okay. Sasa inatibiweje labda?
Sasa baadhi ya wanawake ambao wanakuwa katika hatari ya kuweza kupata hizi saratani za mlango wa kizazi, kwanza ni wale ambao unakuta wameanza kujishughulisha na shughuli za kushiriki tendo la ndoa mapema. Maana tunaambiwa miaka angalau 18, 20 hapa ndio salama zaidi kwa wanawake kuanza kushiriki tendo la ndoa.
Yeah. Kwa kama ulianza chini hapo uko hatarini.
Lakini sasa unakuta wengine miaka 12, 15 wameshaanza tayari. Hii inaongezea tatizo kubwa la kuweza kupata saratani ya mlango wa kizazi. Ila kuna maambukizi yanayojulikana kama Human Papilloma Virus, yani tunaita HPV. Hawa ni virusi ambao wanaposhambulia lile eneo la mlango wa kizazi inasababisha mabadiliko ambayo sasa na yenyewe yanapelekea kupata saratani ya mlango wa kizazi. Wanawake wengine ambao wanapata madhara ya hii saratani ya mlango wa kizazi ni wale ambao wamezaa watoto wengi, wale ambao wanatumia vitu kama sigara, pia na wenyewe wako kwenye hatari ya kupata haya madhara ya saratani ya mlango wa kizazi.
Ya kupata.
Tatizo lingine ni kwa wale ambao wanashiriki tendo la ndoa na wanaume wengi au wanaume wao wana mahusiano na wanawake wengi. Sasa wanaweza pia wakaambukiza hii HPV au pia wakaletea tatizo hili la saratani ya shingo ya kizazi. Matatizo mengine ni yale ya kawaida tu kwamba kadri umri unavyoongezeka na ile hatari ya saratani ya mlango wa kizazi na yenyewe inaongezeka.
Inakuwa kubwa. Sasa inatibikaje labda mapema mapema? Na utajuaje kama uko kwenye situation hiyo?
Naam, hii saratani kabla ya kufikia kutibia lazima kwanza utambue kwa kuifanyia vipimo na kujua kwamba hii ni saratani. Lakini bahati njema sana kwa hili tatizo la saratani ya mlango wa kizazi mara nyingi inagundulika mapema hata kabla ya kuwa saratani. Yaani inawezekana kwa mfano Diva hapa unahisiwa kwamba labda miaka 5 baadaye unaweza ukapata saratani ya mlango wa kizazi. Unafanyiwa vipimo leo, inaonekana kwamba huenda unaweza ukapata hilo tatizo. Kwa hiyo tunafanya kitu kinaitwa screening. Na unapofanya hiko sasa, ikigundulika kwamba una dalili za mwanzo, unapewa matibabu na huenda usipate kabisa tatizo la saratani ya mlango wa kizazi.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupima.
Lakini ndio umuhimu ni mkubwa sana. Na ikitokea sasa umegundulika, wanawake wanaogundulika mapema sana, kwa mfano stage ile ya kwanza, na wakapata matibabu ambayo kwa hapa Tanzania mara nyingi tunaenda kule Ocean Road na kuwapatia matibabu.
Yeah, kwa sababu nakumbuka last week tulikuwa na NBC Dodoma Marathon, na hiyo ilihimizwa sana.
Ndio. Na ndio.
Na Ocean Road ndio the only place to be.
Ocean Road.
Yeah.
Kwa hiyo wanapokwenda pale wakapatiwa matibabu pale, wale ambao wamegundulika mapema, tafiti zinaonyesha kwamba wana uwezo wa kuishi hadi kufikia miaka 5, ambayo ndio kipimo mara nyingi tunakichukua hicho katika saratani, kwamba mtu akiishi miaka 5 huyo tunasema alipona vizuri kabisa. 90% mpaka 95 ya wanawake wanaotibiwa mapema kabisa wanaweza wakaishi hadi kufikisha miaka 5 baada ya kutibiwa saratani mapema. Na kadri unavyochelewa kupata matibabu ndivyo hivyo hivyo ambavyo unachelewa, unakuwa katika hatari ya kupoteza maisha mapema zaidi. Mathalani kama ukiwa katika stage za juu kabisa, inaweza kafikia hata 30% ya wanawake wanapoteza maisha kabla ya kufikisha miaka 5.
Lovey Dovey.